Mzee wa mashuka mzima, unajisikiaje mara baada ya Simba kukaa kileleni kwa kumpiga Coast?
Mimi niko poa. Najisikia raha.
Unajisikia vizuri kwa Simba kukaa kileleni, kilele cha NBC?
Golikipa hivi.
Kafanyaje?
Eh?
Kafanyaje?
Ujue, sikilizeni waambie waandishi. Kuna baadhi ya vitu natakuwa vifanyike kwa weledi, lakini vitu visifanyike kama vile vya kina Joti. Kwa sababu yani golikipa wa Coast anacheza comedy kama ya Joti. Goli la kwanza akafungwa kizembe, mtu unatoka huko nje ya mstari wa D. Tunaenda kuokoa goli. Yuko kwenye mstari wa D. Goli la pili napigwa kona, mtu anaweka mikono hivi. Jamani, sometime tunapokuwa tunafanya vitu, tunapokuwa tunakutana hizi timu, hasa unapokutana na Simba, angalia uwe makini na mambo yako unayoyafanya. Kuna baadhi ya vitu mnakuwa mnaviharibu viwe, na lazima tuseme kwamba ile mechi golikipa kauza.
Yaani mechi ya Simba na Coast.
Mechi ya leo na Coast golikipa kauza.
Kivipi kwa
Ingekuwa ni kwa sisi wananchi. Ingekuwa ni kwa sisi wananchi kwamba ndo kafanyiwa vile. Yaani ndo kwamba anacheza na wananchi alafu akafanya vile. Yaani wangeongea mpaka sijui na vitu gani sijui. Au pia vile na yani tutake tupate kujua kwamba je, refari alikuwa upande wa Simba au alikuwa upande wa nani? Au alikuwa upande wa TFF au bodi ya ligi? Kwa sababu haiwezekani mtu anakuatuliwa anapigwa mtama kwenye 18 alafu na acho unasema kwamba fair challenge. Huu fair gani ule? Hii mechi ilikuwa yani hii mechi ilikuwa tasa kabisa. Yaani kabisa ilikuwa tasa 2-2. Yaani mimi kwangu naweka 2-2. Ila kama wewe hutaki kuweka 2-2 ni wewe. Ila mimi 2-2. Simba kasale mechi ya leo.
Mzee wa Mashuka, inavyokuumiza mechi ya leo ni kama inavyokuumiza tukio la jana la Rio Ferdinand alipokuwa na Mina Ali kwenye treni ya SGR wakielekea Dodoma mara baada ya kumuonyesha goli la Clatous Chota Chama.
Kwanza tuseme kwamba kujipendekeza ifike mwisho. Ujue wewe unapoenda kumuonyesha unaenda kumuonyesha Rio Ferdinand kitu kama kile. Yeye tuseme je, unataka kujitongozesha kwamba akutake au? Kama ulikuwa unajitongozesha tuambie nilikuwa najitongozesha ili anitake na mimi ionekane nimetembea na Rio Ferdinand. Kwa sababu wewe vitu ambavyo havikuhusu, ambavyo kwanza hata usiki navyo, unaenda kuvionyesha sema ambapo kwamba sio mahala pake. Ujue Ferdinand amekuja kwa ajili ya AFCON. Amekuja kwa ajili ya Tanzania. Ameletwa na waziri mwenye dhamana ya michezo. Kwa hiyo ina maana kwamba na kwa ajili ya AFCON. Kwa hiyo inabidi kwamba kitu ambacho kwa sababu unapomuonyesha goli la Chama kitu kama kile, kuna magoli yamefungwa ambapo kwamba je, tukisema kwamba yapeleke utayapeleka? Magoli haya basi tufanye kitu kimoja. Mbona hujapeleka chenga ya Okelo? Alopigwa nani yule pale mnamuita nani?
Rushine.
Shaina kala nyasi karibu uambalize uwanja mzima wa nani wa JKT. Mbona hajapeleka ile chenga?
Chenga iliyouzwa.
Basi alivyomuonyesha lile goli, angemuonyesha na chenga kwamba na huyu watu walofungwa hilo goli ni huyu hapa, angalia alivyolambishwa nyasi. Angemuonyesha basi na ile chenga. Ila lakini anachokifanya analeta uadui na wananchi. Mimi namwambia kwa sababu yeye mambo yake wameamua kuyaweka kuyanyamazia. Au na sisi tuseme kwamba turushe klipu zake za uchi basi.
Usifike huko mzee wa Mashuka.
So tusifike huko, yeye ndo anataka kwamba ifike huko. Kwa sisi tuna klipu zake nyingi tu. Kama tunazo basi na sisi tuziposti. Alafu sasa amekuwa yani amewekwa pale na Madam Rita kwenye BSS, basi anaanza kujiona kwamba yeye ndo Madam Rita kabisa. Sasa aangalie sisi tunapotaka, yeye sisi tukiamua letu, sisi tunamfuata pale pale, hatuogopi mtu yoyote. Yaani popote pale alipo, ajue kabisa kwamba siku yoyote kwamba wakichafuka wananchi wanakuja kunifuata popote pale, popote pale alipo.
Sawa, leo kwani yeye kumuonyesha goli kuna tatizo gani?
Sasa ndio maana nimekuwa yule amekuja kwa ajili ya goli la Chama, amekuja kwa ajili ya AFCON. Niambie, Rio Ferdinand kaletwa kwa ajili ya goli la Chama, kaletwa kwa ajili ya AFCON? Yule mtu ameletwa kwa ajili ya kuja uzinduzi wa AFCON, kwamba aje atupe madini ya kwamba inatakiwa tufanye kitu gani, inatakiwa tufanyeje. Ilitakiwa kwamba pale yani ningemuona wa maana angemchukua Ferdinand akaanza kumuonyesha academic za Yanga, akamuonyesha academic za nani, kusema kwamba kuna vipaji tunavifanya tunavitengeneza vya baadaye. Hapo ingeonekana kama maana. Lakini sasa wewe unaenda kuchukua mapenzi yako na mambo yako, unaanza kusema kwamba oh, angalia ile goli walivyofungwa watu. Unapokuwa unaonyesha lile goli, Chukua na chenga alafu waonyeshe. Lakini sasa unapoleta ubinafsi, sisi ndo wabinafsi kuliko wewe.
Clatous Chota Chama anaibuka nyota wa mchezo mara 5 mfululizo kwenye ligi kuu ya NBC.
Atajua yeye.
Hata
Atajua yeye.
pengine nini anaashiria?
Hasa hiyo kuibuka nyota mara 5 ndo kuchukua ubingwa.
Mara 5 mfululizo.
Ndo kuchukua ubingwa.
Haishangazi.
Haishangazi nini?
Nakuuliza wewe mzee.
Haishangazi nini? Okello kachukua mara ngapi?
Sio mfululizo.
Hiyo ndo kitu ambacho kwamba nilikuwa nabishana na watu. Kuna watu walikuwa wanasema kwamba eti Chama akitoa assist 3 haijawahi kutokea. Nikaambia, nikasema acheni ujinga. Nilikuwa nataka kupigana na watu wamo hapo ndani. Nikasema kwamba angalieni Okello na Pamba alifanyaje. Mnapokuwa mnaongea vitu mnakuwa na rekodi. So mnasema kwamba atakitoa assist ya 3 inakuwa hakuna, haijawahi kutokea duniani. Sisi ndo wanayanga, sisi yani tunakianza sisi ndo wanamaliza wao. Yaani sisi tu ya wananga wakianzisha kitu ndo wanamaliza wao. Magoli yenyewe watu tulishafunga mengi sana kama yale, lakini hayazungumziwi, hatutaki kujitamba. Sisi kwa sababu sisi watu wa kujitamba. Kwa sababu sisi tushazoea mambo kama yale. Magoli yamefungwa ambao kwamba hata ukiangalia goli la Chama ni la kijinga tu. Kwa sababu kuna goli limefungwa leo na JKT, mbona alipeleke basi kwa Leo? Kuna goli limefungwa jana na TRA na beki wa TRA, basi alipeleke kwa Leo. Magoli ya maana. Lakini wewe eti kisa wewe una mapenzi ndio unachukua, eti kisa umekaa karibu na Rio Ferdinand. Yule alikuwa anajitongozesha, lakini sio kusema kwamba alikuwa anamuonyesha ile clip. Wewe alikuwa ndio maana kaonywa. Kana anaonyesha kama kwamba unachokifanya sio kitu kizuri. Si aliambiwa? Ukiisikiza ile clip, aliambiwa kabisa kwamba unachokifanya sio kitu kizuri. Lakini ndo anajiona kwamba yeye ndo mwamba. Sisi ni mwamba kuliko wewe. Sisi tunaweza kukafuata popote pale na hakuna kitu chochote ambacho tukatufanya.
Tutoke kwa Mina Ally, Singida Black Stars dhidi ya Young Africans. Huenda mkapata ushindi na mkarudi kwenye nafasi yenu ya kuwa namba limoko katika ligi kuu ya NBC, yani namaanisha kuwa kileleni.
Mechi ni ngumu. Mechi itakuwa ni ngumu kwa sababu mpira ni marathon. Kwa sababu ukiangalia kila mmoja anapocheza kwenye game, anapokuja kwenye game, anajua kabisa anachokuja kutafuta ni kitu gani. Kwa sababu huwezi ukasema kwamba unaenda kushinda mechi ya Singida wakati na yeye mwenyewe amekuja kuchukua pointi 3. Ila isipokuwa kwamba kitu kimoja kwamba atakayecheza vizuri ndo atakayeibuka na pointi 3. Yaani atakayecheza mechi ya kesho vizuri ndo atakayeibuka na pointi 3. Ila ukileta masiala wengi wataweza kuchukua pointi 3. Kwa hiyo ina maana kwamba Singida amekuja kuchukua pointi 3 na Yanga anakuja kuchukua pointi 3. Ila lakini mimi nampa kipaumbele Young Africans Sports Club kuibuka mshindi kwa mechi ya kesho, na hata zaidi zinaweza kuwa hata goli 5.
Wanaosema kwamba Singida na Young Africans ni mchekea mchekea, mtu na nduguye,
Hao hawajui mpira kwa sababu ni watu ambao kwamba wanajua, yani ndio kwa wao watu tunasema waigizaji wa comedy. Kwa sababu wewe unaposema kwamba Singida na nani sio hawezi kufanya hivi kitu, kwa sababu kutoka zamani walikuwa wanasema kwamba sisi na Dodoma ni mtu na shangazi yake, lakini Dodoma katufanyaje?
amewafunga.
Kwa nini na Singida, kwa nini na Singida Black Stars tufunge? Kwa sababu yeye mwenyewe amekuja kuchukua pointi 3 na anataka kujikaa katika sehemu salama, sehemu ambayo anajua kabisa kwamba anaenda kushiriki shirikisho. Kwa hiyo na yeye mwenyewe Singida kuna kitu amekuja kukitafuta, lakini wanayanga sisi kuna kitafuta zaidi kuliko yeye.
Unaiona wapi Young Africans kwenye mechi zilizobaki?
Kwenye mechi zilizobaki sisi kila mechi ni fainali. Kwa sababu tukisema tulemae katika mechi zilizosalia, ina maana tunaweza tukawapa watu vichwa vya kuongea. Kwa sababu hao watu, yani hapa kwa sababu ukisema mfungulie simu hapa sasa hivi utakuta maneno kibao kwamba kama vile washachukua ubingwa. Lakini tunasema kwamba sisi Young Africans Sports Club, sisi kila mechi kwetu ni fainali, na tunachokujua tunakifanya, tunajua tunafanya kitu gani. Tunasema kwamba kila mechi lazima tufanyeje, tuchukue ushindi.
MZEE wa Mashuka, kila mechi lazima mchukue ushindi. Katika michezo iliyobaki, upi ambao unaona ni wa kutolea macho zaidi?
Yani timu zote ni za kutolea macho kwa sababu kila mmoja amekuja kwa ajili ya kushindana. Hakuna kusema kwamba hii uiachie, uiache, usitolee macho, hii usiitolee macho. Mechi yoyote ambayo inakutana na, yani timu yoyote ambayo inakuja kukutana na Young Africans Sports Club ni ya kutolea macho, sio ya kuendea kelele mama.
Yoyote ile ni ya kutolea macho.
Ni ya kutolea macho timu yoyote ambayo inakuja kukutana na Young Africans Sports Club.
Stephane Aziz inasemekana kwamba atarudi Young Africans.
Hilo sio la kuambiwa kwa sababu hiyo ni kupigia tiki. Yaani hilo neno la Aziz Ki kurudi Jangwani ni kupigia tiki. Sasa nasema kwamba tabu bado iko pale pale. Yaani tabu bado iko pale pale. Msimu huu tumefeli katika masuala ya usajili na tunaona kabisa kwamba tumefeli, lakini tunasema msimu unaokuja, haki ya mamangu mwanamke Elizabeth wa Marekani, Mungu anaongoza shetani na wauni, raundi ya kwanza tu tunatangaza ubingwa.
Stefani atarudi kama Chama alivyorudi Simba.
Nakwambia hivi, Chama anaigiza. Chama anaigiza. Yani ndo wale ambao kama walisema wakujitutumua. Kwa sababu wameenda pale ili waonekanike kwamba, yani kwamba kama vile ni watu walikuwa na thamani sana, lakini kwamba yule Chama anajitutumua kama mwingine anavyojitutumua.
Nikushukuru mzee wa mashuka, lakini pia shukrani zangu nizipeleke nyuma ya kamera.